Karibu kwenye channel ya Micmac Sports 360.
Chama Clatous! Nani kaona Fiston Kalala Mayele.
Na kusii usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Asante.
Hello everybody, karibu kwenye channel ya Micmac Sports 360. Huu ni makadirio ya kikosi ya mchezo kati ya Simba na Real Madrid siku ya leo. Golini naanza na Aishi Manula kama kawaida, amerudi kutoka kwenye matatizo ya kifamilia, naenda namuona akienda kuanza katika kikosi. Eneo la namba 2 naenda na Shomari Kapombe, na taarifa zilisema kwamba amerecover na yuko vizuri kabisa kucheza mchezo wa leo. Namba 3 naenda na Zimbwe kama kawaida, amekuwa na kiwango bora na amekuwa na uwezo mkubwa wa kuchangia magoli pia kwenye kuzuia. Eneo la namba 4, namba 5 naenda na Inonga na Onyango, uwezo mkubwa sana wa kuzuia na wametengeneza partnership nzuri. Mwalimu Pablo ataingia pia na double pivot kama kawaida, Nyoni na Mzamiru. Nyoni kwa sababu amekuwa na consistency nzuri kwenye michezo ya hivi karibuni, kwenye mechi ya RS Berkane na kwenye mechi ya ligi kuu ambao waliweza kumfunga Biashara, amekuwa na uwezo mkubwa sana. Mzamiru uwezo wake wa kucheza box to box midfielder amekuwa akisaidia Simba kwenye kuzuia na kushambulia pia, amekuwa akishambulia space wakati anashambulia. Eneo la namba 7 naenda na Peter Banda, amekuwa na uwezo wa pale Simba inapotaka tanue uwanja na kushambulia space ambazo zipo ndani, amekuwa ni mzuri sana. Eneo la namba 11 naenda na Pape Ousmane Sakho, dribbling yake, movement zake kwenye lango la timu pinzani, ball control yake na first touch zake imekuwa ni nzuri sana. Naona akienda kusumbua kwenye eneo hilo na Dodoma atakuwa kuwa makini naye. Eneo namba 10 naenda na Clatous Chota Chama. Chama amekuwa na uwezo mkubwa sana kutokana na individual brilliant yake kwenye mchezo dhidi ya Biashara aliweza kufunga goli ambalo ni kwa utulivu mkubwa na ni ngumu sana kumuona mchezaji yeyote akifunga goli kama lile. Utulivu kwenye sehemu kama ile na anaweza kufunga goli ambalo ni class kweli kweli. Eneo namba 9 naenda na Meddie Kagere. Mwalimu atataka kuanza na Medi kwa sababu ya uwezo wake mkubwa. Alipa nafasi John Bocco kwenye michezo miwili ya nyuma ya RS Berkane na Biashara United, lakini John Bocco bado alimdisappoint, alishindwa kuonyesha uwezo wake mkubwa. Naona kesho ataenda kuanza na Kagere kutokana na fomu yake na uwezo wake wa kupachika mpira kwenye nyavu. Ni mchezo mzuri na Simba ni timu kubwa ina wachezaji wenye quality kubwa. Mimi kwangu naipa nafasi Simba kushinda mchezo huu kutokana na uwezo wake na fomu yake ya hivi karibuni. Amekuwa na uwezo mkubwa sana na akicheza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa amekuwa na consistency nzuri ya kupata matokeo. Sio tu kupata matokeo, pia kufunga idadi kubwa ya magoli na kujilinda vizuri. So anaenda kuiface Dodoma ambaye kwenye mechi za karibuni amekuwa na fomu nzuri tofauti na alivyoanza ligi. Kwa sasa hivi Dodoma haiko vizuri sana na naiona Simba kuwa favorite kushinda mchezo huu. Dodoma wachezaji wazuri na wachezaji ambao wanaweza kumpa matokeo kama wakiingia kwa nidhamu kubwa kwenye mchezo huu. Wana Waziri Junior Shentembo mzuri sana, eneo la katikati wana Mkandala ambaye ana uwezo mkubwa sana. Eneo la kiungo la ulinzi ana Salmin Hoza ambaye ana uwezo wa kublock, kuzuia back four yao isipatwe na matatizo yote kutoka kwenye timu pinzani. Ni mchezo mzuri na mchezo ambao Simba atataka kupata pointi 3 ili ajiweke mahali pazuri ya kumkimbiza ambao anaongoza ligi ambaye ni Yanga, mpinzani wake wa karibu. Na alama hizi ambao Simba pia inaweza ikawafanya you are dedicate kuelekea mchezo wa RS Berkane wa marudiano wa makundi siku ya Jumamosi ambao utapigwa hapa Tanzania kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Asanteni sana, ulikuwa nami Kevin Rabson. Usisahau kusubscribe na kucomment kwenye channel yetu. Asante sana.